Naam, tunaendelea na sasa tuangalie yale ambayo yamo kwenye bajeti iliyopitishwa. Jinsi ambavyo imewasilishwa ndio hivyo hivyo imepitishwa ama kuna mabadiliko yametokea? Lakini mabadiliko pia tukiyataraji katika mswada wa sheria ya fedha ambao utawasilishwa na kujadiliwa hii leo. Lakini kumbukwa kwamba bunge limeidhinisha kiasi cha trilioni 49.3, ongezeko la asilimia 11 kutoka trilioni 44.3 za mwaka wa fedha uliopita. Na sasa tutakuwa hapa kujadili kuhusu tupata tathmini ya yale ambayo yamo kwenye bajeti hii iliyopitishwa, lakini pia kuelekea mswada mpya wa sheria ya fedha. Na sasa ni watambulishe wageni ambao tunao hapa studioni. Kwanza Bubelwa Kaiza, mchambuzi wa masuala ya siasa, kwa sababu bajeti hii inajadiliwa na inapitishwa katika muktadha wa kisiasa. Karibu sana mzee Bubelwa.
Asante sana.
Lakini vile vile pamoja naye yupo CPA Nurdin Igangula, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu Ardhi, mtaalam wa masuala ya uchumi na fedha. Karibu sana Nurdin.
Asante.
Baada ya bajeti hii kupitishwa, wamezungumza wabunge kadhaa ambao mwandishi wetu alifanikiwa kupata maoni yao, na sasa tuwasikilize kabla ya kuendelea na tathmini ya kile ambacho kimepitishwa na bunge.
Mjadala ilikuwa mizuri, kila mbunge alikuwa na mawazo tofauti na mwisho wa siku tumemaliza bajeti. Kwa hiyo mimi kwanza nimpongeze Mheshimiwa Spika kwa kuweza, ye pamoja na wasaidizi wake wameendesha vizuri, kila mbunge amepata haki yake ya kuchangia na mijadala imekwenda vizuri. Hakuna ambaye aliambiwa kwamba hicho hakifai au vipi. Ni sheria tu tumetumia za bunge na tumewasilisha. Kwa hiyo mimi nipongeze tu Spika na timu yake kwamba mijadala ilikuwa mizuri na mawaziri wamekuja kujibu vizuri. Kwa hiyo tutegemee kwamba utekelezaji wa bajeti utakwenda kuwa mzuri nao.
Leo tulikuwa tunapokea majibu ya mawaziri kwa hoja mbalimbali ambazo tuliziwasilisha kwao. Kusema ukweli, kwa namna pekee nimeridhika walivyojibu hizi hoja, kwa sababu nyingi ilikuwa ni kwamba tulikuwa tunaona kuna shida mahali fulani, kwa mfano upande wa kodi, upande wa tozo, kuna kodi mpya ambazo wameziingiza kwenye hii budget na tozo ambazo walikuwa wameziingiza. Sasa leo tumepata majibu mazuri kwamba kuna ambazo wamefikiria na wamekwenda wamesema wanakwenda kuziondoa, na nyingine tumepata ufafanuzi mzuri. Kwa hiyo mambo yamekaa vizuri ili waweze kukusanya kodi na nchi iweze kupata pesa iweze kuendeshwa.
Mjadala ulikuwa umeendeshwa kwa uhuru kwa sababu kila waziri alipewa dakika zake za kueleza kile ambacho amekiona yeye kwenye bajeti yake amekifanyia, amekiwezesha kiwe rahisi kwa kuwezesha Watanzania kwenda kupata huduma bora. Kwa hiyo mjadala uliendeshwa vizuri na spika alitoa uhuru mkubwa kwa kila waziri kujieleza kwa zile concern ambazo wabunge wengi walikuwa wameraise kwenye mijadala. Kwa hiyo walipata nafasi kubwa, na kiukweli mimi bado niseme tu kwamba majibu yao bado yanaridhisha, lakini tunataka kwenda kuona yanaenda kufanyika kwa uhalisia, sio kwa maneno.
Mawaziri na washukuru, wamejitahidi sana, pamoja na kwamba kuna wakati kulikuwa tunarushiana kwa nguvu, lakini kawaida hiyo, mtu na hasira, baadaye waziri naye anaeleza na wewe labda hukuelewa kitu. Baadaye polepole imeenda vizuri, na waheshimiwa mawaziri wamejaribu kujibu kulingana na hoja za kila mbunge alivyozileta, na maeneo mengi karibu tumeelewana. Kwa hiyo tunatarajia kwamba bajeti inaweza kwenda vizuri na tukamaliza zile shida za kawaida ambazo ni nyingi sana kule majimboni.
Nimefarijika sana kuona serikali imekuja na mfumo wa KPI, Key Performance Indicators, yani mfumo ambao unakwenda kupima utendaji kazi wa watendaji wa serikali hasa ngazi hizi za kuteuliwa kupitia malengo, kwamba anapewa malengo kwa kipindi fulani ambacho kimsingi yale malengo yatakuwa yanapimwa kwa kila kipindi kuona namna gani kiongozi aliyopewa dhamana anakwenda kutimiza wajibu wake ipasavyo.
Imetoa matumaini kwamba hatujaenda kwa kiasi kikubwa kile ambacho kimepitiliza. Lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Mipango Profesa Kitila Mkumbo ametoa maelekezo namna ambavyo wanajipanga. Watu walikuwa na hofu kwamba je, mipango hii namna ambavyo inachakatwa na kuja kupatikana katika nchi yetu. Amezungumza namna ambayo inaweza kufanywa kazi Na kwa sababu ndio kwanza tumeanza, wizara imeanzishwa, basi tunaamini kwamba kila baada ya mwaka fulani wa bajeti kutakuwa na maboresho mbalimbali. Kwa mimi kama mbunge nimeridhika kwamba angalau kwa hoja ambazo zimetolewa zimepata majibu. Lakini nimefurahi Mheshimiwa Rais mwenyewe pale, mimi nilichangia kwenye Wizara ya Utumishi, lakini pia nikachangia Wizara ya TAMISEMI juu ya kikokotoo. Na hiyo pia Mheshimiwa Rais mwenyewe ameshajibu, lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Kazi ameeleza namna ambavyo kutakuwa na utekelezaji na namna ambavyo wataendelea kuwa wanaongeza mapato ya kwa mkupuo kwa watumishi wa umma wanaostaafu kwa kadri ambayo serikali imejipanga kipia na uchumi wa nchi.
Ni Mwita Mwikabe Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini, akizungumzia sambamba na wabunge wengine ambao wametoa maoni yao jinsi walivyoona mijadala ilivyokuwa, lakini hatimaye bunge kupitisha bajeti ya serikali. Sasa tuanze na Mzee Bubelwa. Katika muktadha huu wa kisiasa, bunge ni chombo cha wawakilishi cha wananchi, wanabeba sauti za wananchi. Kwa tathmini yako ni kwa jinsi gani bunge limesimama katika nafasi hiyo kubeba yale matarajio halisi ya wananchi kwenye bajeti hii?
Asante sana na nashukuru. Pengine nianze na haya maoni ambayo wametoa wabunge.
Ndio.
Ukitathmini maoni ya wabunge hawa aliyotoa, unachokiona ni kwamba wabunge wanawakilisha serikali. Wanazungumza walioelekezwa, waliowapata kutoka serikalini kwa mawaziri, kwa Mheshimiwa Rais na watu wengine. Hiyo peke yake inaonyesha kwamba pengine kumekuwa na namna ambayo sio, kwa sababu tunatarajia bunge lifanye kazi tatu, majukumu matatu makuu. Jukumu la kwanza ni kuwa wawakilishi wa wananchi, na kuwa wawakilishi wa wananchi manake wakati wa bajeti ilitakiwa sasa wananchi ndio wanaosema. Wabunge wanakwenda na maelekezo kutoka kwa wananchi wanaowakilisha, alafu wanaambia serikali iyatekeleze. Sasa inavyoonekana hapa ni kwamba wabunge wanapokea maelekezo kutoka serikalini, wanayapeleka kwa wananchi, wananchi watekeleze yale ambayo serikali inayahitaji. Kwa hiyo kidogo pale nadhani hiyo jukumu la kwanza hilo wawakilishi halijafanyika vizuri. Kwa sababu tunaona kwamba wananchi wanahitaji vijijini kule, pengine wangependa kuona barabara zinajengwa vijijini, pengine wangependa kuona mazao yanapata soko, yanalimwa, alafu yabadilisha hali za maisha vijijini.
Lakini ipo bajeti kwenye maeneo hayo.
Nazungumza kwa maana yani yale mambo ambayo serikali inapendekeza yatokane na namna wananchi wanavyoona. Lakini tunachosikiza mazungumzo hapa ni kwamba ya wabunge na mwelekeo wao wa fikira yao ni kwamba wanapokea zaidi kutoka serikalini, alafu wao wanakwenda kuwaelekeza wananchi watekeleze kama serikali inavyotaka, ambao nadhani hiyo ni kinyume cha kinachotarajiwa. Kwa hiyo kazi ya kwanza, jukumu la kwanza la wawakilishi nadhani halijaenda katika bajeti hii, kwa mujibu wa maelezo ya bunge, haijaenda kwa namna ambayo inatakiwa iende, kwa sababu wananchi, ukiangalia katiba ibara ya 8, wananchi ndio mamlaka. Kwa hiyo wabunge wanakwenda pale kwa nguvu ya wananchi, sio hawako pale kwa nguvu ya serikali kupelekwa kwa wananchi. Kwa hiyo nadhani hilo pengine halijatimizwa inavyotakiwa.
Lakini vipi nafasi ya bunge katika kusimamia uhuru wa mijadala, hoja zimetolewa, zikapewa, majibu yake yakatolewa. Unaonaje mwenendo wa mjadala mzima, kwa maana ya kwamba, kwa sababu kimsingi huwezi ukamfanya mtu afikirie kama wewe unavyofikiria, kwa sababu mbunge yeye kapewa nafasi kazungumza, mawaziri nao wamepata nafasi ya kujibu yale ambayo wabunge wamesema, na hilo lilikuwepo, sio?
Naam, ilikuwepo hayo mambo. Kuna mambo makubwa na mambo madogo. Kuna muundo, alafu kuna matendo yanayofanyika. Sasa kwa kawaida matendo yanatakiwa yafuate muundo unavyoelekeza. Kwa hiyo nizungumza kwamba kuna majukumu matatu ya wabunge. La kwanza nikazungumza uwakilishi, nikaweka alama pale. Lakini kuna swala zima la wanaita check and balance au wa kusimamia serikali. Kusimamia serikali maana yake ni kwamba wananchi wanakuwa na hoja kupitia bungeni, alafu serikali inapokea hoja ile, inabadilisha katika matendo, katika sera, katika sheria na mambo, na katika utendaji na miradi na mipango.
Kwa hiyo katika hali kama hii usimamizi unatakiwa tuone, kwa mfano tuone yale ambayo serikali haijatekeleza, wana usimamizi wake wabunge ndio wanaelekeza yafanyike. Wakati mwingine kama yamefanyika, pengine wabunge wanapitisha kwamba imetimia yale ambayo itakiwa wananchi waone kwamba yamefanyika. Kwa hiyo katika utekelezaji, usimamizi ya udhibiti au useme usimamizi wa bunge wa serikali, pengine wenyewe tukiangalia kwa namna ambavyo wananchi, vyombo vya habari vinazungumza, jamii ya kiraia inazungumza, pengine na kwenyewe tungetarajia. Kwa mfano nimekuwa naangalia hapa bajeti, ukiangalia unaona kwamba asilimia 30 ya hii pesa iliyopangwa ya bajeti inakwenda kwa shughuli za maendeleo, asilimia 70 inakwenda kwa shughuli za serikali za mishahara, posho, maandazi na chai na mambo mengine. Kwa hiyo ukiangalia hiyo peke yake unaona mwenye mamlaka anayetumia zaidi asilimia 70 inaenda kwa matumizi ya serikali, asilimia 70 inaenda kwa matumizi ya maendeleo ambayo nadhani kidogo sana. Kwa hiyo kwa namna yote nyingine unaona kabisa hata katika ile level ya usimamizi wa serikali kwamba serikali na wabunge wanasimamia serikali kwa niaba ya wananchi, unaona kwamba pengine bado jukumu, ukiangalia ile mgawano wa bajeti unaona kwamba nguvu bado iko serikalini zaidi kuliko kwa wananchi.
Sawa sawa. Nurdin, bajeti tayari tulikuwa tunaijua kwa sababu ilishawasilishwa tarehe 15, kama nakumbuka vizuri, kama sio tarehe 13, tarehe 13 Alhamisi wiki iliyopita kule nyuma.
13.
Kwa hiyo tulikuwa kilichokuwa kimebaki sasa ni kuona wabunge wanaijadili na yale ambayo wananchi hawakuyataka tuone kwamba yakiondolewa katika hiki ambacho kinakuja kupitishwa. Je, ni ile ile iliyowasilishwa tarehe 13 na Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba ama kumekuwa na mabadiliko baada ya wabunge kujadili?
Awali ya yote nishukuru kwa nafasi. Then kwenye hilo tunaangalia kwanza ni ripoti mbili ambazo jana zimesomwa ofisi wa rais, waziri wa nchi ofisi ya rais mipango wekezaji na waziri wa fedha. Ukiangalia kuna mabadiliko kidogo, ni promising, hatuwezi kusema ni mabadiliko kwa maana yameahidiwa leo yata ule ilivyokuwa imetajwa mwanzo huenda ikapata mabadiliko leo, kwa maana jana wataalamu walikuwa wanachakata. Moja ambalo limeongelewa, kuna mambo saba ambayo ameyataja waziri wa fedha ambayo amesema yanaenda kufanyiwa kazi na kuna baadhi ya mambo amesema yatachukua muda kuweza kufanyiwa. Likiwa swala la kwanza ambalo lilikuwa limepigiwa kelele ni direction ya bajeti kuto kugusa masuala ya utunzaji wa mazingira, kwa maana ilikuwa imeintroduce kodi kwenye masuala ya gesi, na swala la kwanza ambalo waziri jana ameliongelea ni masuala ya hilo kuongeza 382 kwenye kilo moja ya gesi ilikuwa ilileta kelele kubwa, kwa maana inaonekana nchi kama nchi direction yake haipo kwenye kutunza mazingira. Lakini ya pili, gesi inazalishwa ndani, ina maana unaenda kuua cha ndani ili uweke usawa kwa product inayotoka nje ambayo inatumia hela nyingi za kigeni. Kwa hilo ni moja ambalo limeahidiwa kwamba linaenda kufanyiwa kazi. Lakini la pili ambalo lilifanyiwa kazi, waliweka introduction ya kodi ya penati ya kodi ya milioni 15 kwa wale ambao hawajatoa EFD. Minimum ilikuwa ni milioni 1.500,000, imebaki vile vile, wakaweka milioni 15, wafanyabiashara wakanani, imerudi mpaka milioni 4, wamesema watalibadilisha pia. Lakini la tatu ni swala la kupunguza matumizi ya serikali. Imeahidi kupunguza matumizi ambayo bajeti iliyoko kwenye mafuta ipungue zaidi ya 50% iende ikajenge vituo vya gesi Dar es Salaam viongezeke, Morogoro, lakini pia na Dodoma, fedha ambayo ilikuwa imetengwa kwenda kwenye ununuzi wa mafuta. Lakini pia kupunguza bajeti ya kununua magari, pia imesema itapunguzwa ile fedha kwa 50%, isipokuwa katika sekta ambazo haziwezi kujiendesha, kwa maana mtumishi hawezi kutumia gari lake, especially vyombo vya ulinzi, kwa maana hao wanaweza wakanunuliwa magari, lakini wengi zaidi ya 50% fedha ile itakatwa iende kwenye matumizi ya kimaendeleo. Kilichokuwa ambacho hakijapungua na alichokisema waziri wa fedha, moja ilikuwepo ni VAT ambayo watu wanatamani VAT ishuke kutoka 18% mpaka 12%.
Asilimia.
Yes.
Lakini sasa imekuwa amesema yeye ikipungua kwa 2% almost mapato yatakayopungua ni zaidi ya bilioni 600. Umeona, kwa maana itachezesha sana Bajeti yake, kwa maana kwa kipindi hichi ambacho serikali inajenga sana, ipo katika miradi mingi ya kimaendeleo na mradi mfano wa bwawa la Mwalimu Nyerere unakaribia kuisha, SGR ikiisha, at least tunaweza tukaanza kuthink kupunguza hii VAT. Na ya pili imepigiwa kelele sana ni SDL, social service levy.
Service levy hizi za kwenye halmashauri.
So, ni service levy za halmashauri. Kwa maana ukiangalia service levy ilifutwa enzi za Mkapa. Ilikuja enzi za Mkapa baada ya kufuta license, walifuta ile license fee wakaleta SDL. Baadaye sasa walipokuja kurudisha license fee wakajikuta pia na SDL bado still ina exist, akati haviwezi kuexist perpendicular, kwa maana kama mtu analipia SDL lakini bado analipa fire, analipa usafi, analipa license na gharama zingine. Sasa service levy inakuwa ina kazi gani kimsingi? Hoja ya Mheshimiwa Waziri ni kwamba service levy inachangia zaidi ya asilimia 25 ya local government, mapato ya local government. Hivyo kuifuta kwa sasa hivi inaweza ikateteresha mwenendo wa serikali za mitaa. Hivyo inabidi wakae chini wafikirie chanzo mbadala cha kuweza kuendesha serikali za mitaa, then wanaweza wakaanza kufikiria jinsi ya kuiondoa. Kwa ni baadhi ya mabadiliko ambayo yamefanyika.
Umegusia hapo kuhusiana na kutafuta vyanzo mbadala. Unadhani pia labda miongoni mwa sababu bado ukali huo unaonekana katika baadhi ya maeneo ni kwa sababu hatuna vyanzo mbadala vya kutosha vya kukusanya kodi na bajeti ikafidiwa huko?
Ni kwamba kila siku wafanyabiashara wanaongelea swala la kutanua wigo wa walipa kodi wapya. Almost mpaka sasa walipa kodi katika hiyo population ya zaidi ya watu milioni 60 hawazidi milioni 5. Umeona? Sasa ukiwa unaendelea kuintroduce kodi zinawachaji watu hawa hawa, bado unajikuta wanaumia zaidi na lazima wataendelea kuongea.
Kwa hao hao watu.
Lakini bado mifumo ya kodi inafanya, mfano mfumo wa forodha na mfumo wa kodi za ndani unafanya huyu mlipa kodi sasa anaelemewa, kwa sababu serikali haipati jicho la moja kwa moja kuona shingapi tunaikamua kwa mlipa kodi. Na ndio maana katika finance bill hii wamependekeza kuleta mfumo mmoja wa cheti kimoja na mfumo mmoja wa malipo yote kwa kutumia window moja, ili kuweza kuona exactly huyu mfanyabiashara analipa shilingi ngapi. Lakini akija labda halmashauri anachaji kivyao, akija fire anachaji kivyao, kila mtu hawezi kuona mzigo ambao anaubeba mfanyabiashara.
Katika mazingira kama hayo, wewe ni mtaalamu sasa wa uchumi, ni kanuni zipi ambazo mnaona zinaweza kutumika katika mazingira ambayo ipo idadi kubwa ya watu, lakini wale ambao wanatozwa kodi labda hata hawafiki hata karibia robo ya idadi kubwa ya wananchi?
Tax base
Changamoto ambayo tunaikuta moja, sisi ni one among the resource rich countries, ni nchi yenye rasilimali za kutosha. Kwa hiyo hatuwezi kukaa tuna discuss kupanua tax base wakati tulitegemea hizi rasilimali natural resource, labda gesi, madini na vingine vichangie zaidi ya asilimia 30, 40 mpaka 50, then mwananchi amalizie hiyo inayobaki. Lakini haiko hivyo. Kwa hiyo ukisema kwamba yani wataalamu wetu wangekaa chini kufikiria how tunaweza ku commercialize, how tunaweza ku capitalize hizi natural resource. Hivi shilingi ngapi tunapata kwenye madini? Madini ya kawaida labda gold. Tunaenda kwenye madini yale critical minerals, umeona? Shilingi ngapi tunapata kule ambayo itasaidia kusave budget. Lakini sasa kila siku tunakuwa tunaongeza kodi kwenye hawa hawa wafanyabiashara wa Kariakoo. That's why kelele zitazidi kuwa nyingi sana. Lakini tukifikiria vizuri kwamba kwenye natural resource ikapanda, hatutakiwi tu depend zaidi kwenye natural resource, kwa sababu italeta vitu viwili ambacho kinaitwa moja Dutch disease na resource curse. Kwa maana ukipata fedha nyingi kutoka kwenye natural resource zinalemaza ubongo wa serikali kufanya wajibu wake kwa wananchi, kwa sababu wananchi wanakuwa hawaisaidii chochote serikali. Hiyo ni tatizo lingine katika nchi za Afrika. Hiyo inaitwa Dutch disease, kwa maana ukitegemea sana mapato kutoka kwenye sekta chache, mfano za natural resource, ukasahau kukusanya kwa wananchi, wananchi hawawezi kuiwajibisha serikali.
Kama taifa lenye utajiri wa mafuta yani kwa mfano.
Exactly. Ehe. Sasa lakini huko inahitajiki robust na mfumo mzuri, tunaita institutional capacity nzuri kusimamia mapato yanayotokana na natural resource. Mfano Dubai wanafanya fedha zote zinazotoka kwenye natural resource zinakuwa induced kwenye utalii, kwa maana wanajua hizi natural resource kwa sababu ni depletable, zitaisha. Sasa mwisho wa siku tukizitumia zikaisha, wapi tutapata fedha ambazo ni sustainable? Mfano Dubai wamewekeza kwenye masuala ya Utalii, skyscrapers wala wanatengeneza yote kuweza kufanya milking ya fedha za huku ziende kule. Kwa hiyo I think ni niche nzuri ambayo serikali ikiwaza vizuri, ikatumia wataalamu vizuri to harness mapato makubwa kutoka kwenye natural resource, then wananchi wachangie nafasi fulani, then mambo yote yaweze kwenda.
Yes. Sasa tukiangalia hapa Mzee Bubelwa kwenye bajeti hii ambayo tayari imepitishwa, alikuwa anazungumza hapo kuhusu namna ambavyo bado kuna mzigo ambao wanaobeba watu wachache kwa maana ya mzigo wa kulipa kodi, ndio maana pia maumivu yanakuwa makubwa kwa wananchi. Na niko hapo hapo kwenye nini hasa kifanyike ili kuhakikisha kwamba hivi vyanzo hizi sehemu ambazo watu wanaona zinawaumiza zinaweza zikawa compensated ama zikafidiwa na sehemu nyingine ambazo serikali inaweza ikapata pesa.
Asante sana. Pengine ninachoweza kuzungumza na kwa kuzingatia tafiti ambazo ziko sehemu mbalimbali hapa nchini, na hata juzi Jumatatu tulikuwa tunazindua ripoti moja ya utafiti juu ya masuala ya madini.
Ndio.
Nadhani tatizo kubwa linalokabili Tanzania ni la kisera. Miaka 60 na sasa hivi na tatu tangu nipata uhuru, taifa halijakaa kuweka sera ambazo zitaweza kuwa na mwanga mkubwa zaidi wa kutatua matatizo yetu ya maendeleo. Sera nyingi zilizopo ni za matatizo ya muda mfupi. Kwa hiyo unaona hata bajeti ya mwaka mmoja. Kwa hiyo ukitaka tunazungumza bajeti mwaka mmoja unaisha, bajeti tena mwaka mmoja kwa miaka 5 watu wako kwenye uchaguzi. Hivyo hivyo tumeendelea kwa miaka 60 katika mazingira yale ambayo tuna mpango wa muda mrefu wa kutatua matatizo yetu ya maendeleo. Kwa mfano kutoka kwa madini, kabla ya kufanya lolote kwenye madini lazima ufanye survey, wasema geological survey, yani kupima na kutathmini ardhi kwa namna kuangalia ni sehemu gani kuna madini ya aina gani. Napozungumza sasa hizi kwa mujibu wa ripoti ya juzi ni kwamba asilimia 20 tu ya Tanzania, ardhi ya Tanzania ndio ambayo imepimwa na kujua kuna madini aina gani. Asilimia 80 hatujui kuna madini gani nchi nzima. Kwa hiyo peke yake unaona kabisa ni upungufu mkubwa sana, kwa sababu kabla hujajua una kiasi gani huwezi kupanga mambo yako ya baadaye maendeleo yatakuwaje. Hiyo ni moja. Lakini la pili katika madini vile vile ni kwamba tunapiga kelele sana kuhusu madini, lakini sehemu kubwa ya madini yanayochimbwa ni dhahabu. Ila kama narudia tena ripoti ya juzi inatuonyesha kwamba kimsingi tungekuwa na mkakati wa kitaifa wa madini, pengine dhahabu ingekuwa ni madini labda ya tatu au ya nne katika mpangilio. Kwa hiyo unajikuta kwa tunaona kwamba pengine hata madini yanayochimbwa sio mkakati wetu, ni mkakati wanaokuja kuchimba. Ndio wanataka madini, wanataka dhahabu wao, tunawapa dhahabu. Kumbe sisi tungekuwa tunaamua wenyewe, pengine tungechimba madini kama graphite na madini mengine. Kwa hiyo pengine nikiacha kwenye madini, kuiangalia kwenye kilimo, mpaka sasa hivi ninavyozungumza kuna jitihada zilifanyika mwaka 2013 kuweka sera ya kilimo, lakini ilikuwa ni watu wa mambo ya GMO, haikuwa ni sera ambayo mpaka sasa inayosema kwamba kwa uhakika kabisa hatuna sera ya kilimo inayogusa kila mkulima na kuangalia vijiji ambapo kuna ardhi na watu wanaolima kule wanashiriki katika uzalishaji. Kuna zaidi ya asilimia 75 ya Watanzania wako huko vijijini ambao watakuwa kwa wanazalisha. Hawazalishi kwa namna inavyotakiwa, wanazalisha kwa ajili ya kujikimu tu. Kwa hiyo unaangalia vile vile kilimo ni kwa namna gani, na kilimo peke yake kinaweza kikazalisha zaidi ya asilimia 60 ya GDP ya kuhakikisha kwamba angalau kila mtu anashiriki katika uzalishaji wa taifa. Tunalima kila aina ya mazao na mazao yaingia kwenye soko la ndani na nje ya nchi, tunazalisha, tunauza. Kwa hiyo mazingira hayo tungekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuwezesha kupata mapato yale, na swala la kodi, ile eneo la base ya kodi, kitako cha kodi singekuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo tunasema hapa ni kwamba hatujakuwa na mkakati mkubwa wa uchumi wa kutafuta tathmini rasilimali tulizonazo, kuangalia kilimo, kuangalia madini, kuangalia misitu kwa mfano, kuangalia mambo mengi sana ambayo hatujaweza kuyatathmini. Kwa hiyo shida kubwa tumekuwa kwenye mbio bila kujua tunakwenda kuishia wapi. Kwa hiyo tutatue tatizo hilo, linahitaji kutatuliwa kwa nguvu kubwa sana, kwa mipango inayotakiwa, kwa mkakati mkubwa sana. Pengine tukitatua tatizo hilo kwanza, mambo mengine haya yatakuja kuyashughulikia. Vinginevyo Nadhani swala zima la kufanya uchuuzi na kodi yetu, sehemu kubwa ya kodi msingi wake ni uchuuzi. Kwamba tumeuza vitu gani, na bahati mbaya tunanunua zaidi kutoka nje kuliko kuuza nje ya nchi, ambao nadhani tatizo letu kubwa. Kwa hiyo lazima sera zetu zizingatie uzalishaji, kwamba tunazalisha nini, alafu katika kuzalisha tunakuja tunauza, na katika kuuza tunapata mapato kiasi gani, na kila Mtanzania au sema 90% ya Watanzania watakuwa kushiriki katika uzalishaji, jambo ambalo sasa hizi ni alipo hivyo hali ni tofauti kabisa.
Kwa hiyo kufikiria zaidi kuzalisha kuliko kukusanya.
Yeah.
Utakusanya kile ambacho umekizalisha au utamkamua ng'ombe ambaye umemlisha ameshiba vizuri, anatoa maziwa ya kutosha. Nurdin, tumalizie na wewe. Utekelezaji, kupitishwa kwa bajeti ni jambo moja, utekelezaji ni jambo lingine. Ili bajeti isiwe kama miaka ambayo tumezoea bajeti inapitishwa hivi, utekelezaji wake haufikii 100%. Wakati mwingine 60%, 50%, 70%. Nini kifanyike?
I think vile vinavyopigiwa kelele vifanyiwe kazi, kwa maana unapokuwa umetengeneza bajeti ambayo inamkamua yule yule, unakuwa kila siku utatumia enforcement kubwa sana kukusanya hiyo kodi. Umeona, wafanyabiashara hawawezi kufunga biashara kwa muda wote, watafungua, lakini kwa sababu wamefungua kinyonge na kodi ziko juu, ndo wataanza ya kukwepa kodi. Yani kila siku utakuwa unahangaika na swala kama hilo. Nadhani vitu vingi ambavyo watu wanavipigia kelele, basi serikali ianze kuvifanyia kazi taratibu taratibu, kuweza kulainisha taratibu za ulipaji kodi, kodi ziwe zinazolipika na biashara ziwe zinaweza kuwa zinaweza kuwa katika kunenepa, kwa maana more taxes zinafanya biashara inazidi kudhoofu na mwisho wa siku na biashara zinafungwa, hivyo inafanya serikali inakosa mapato ambayo yale yalitegemea ongeza kuyapata.
Nakushukuru sana Nurdin. Nurdin Igangula huyo mchambuzi wa masuala ya uchumi na fedha, mhadhiri wa Chuo Kikuu Ardhi. Lakini pia tumekuwa hapa na mzee Bubelwa Kaiza, mchambuzi wa masuala ya siasa, lakini pia ni mtaalam kwenye masuala ya uchumi na masuala ya sera. Tukikamilisha hivyo, lakini wakati huu ambao tunasubiri sasa kuona kuwasilishwa kwa mswada wa sheria fedha na namna ambavyo utajadiliwa na namna ambavyo pia utakidhi matarajio ya Watanzania, tutakuletea hilo, lakini pia uchambuzi wake tutaufanya hiyo kesho. Tunakamilisha hivyo kwa sasa.